Ametilia mkazo hoja ya kuwaleta pamoja vijana ili kuunga azma yake ya kutetea muhula wa pili afisini. Kwa siku za hivi majuzi, Rais William Ruto ameendeleza msukumo wa kuwavutia na kulegeza pingamizi kali kutokana kwa vijana ambao wameonekana kuwa donda ndugu kwa uongozi wake. Hata hivyo, licha ya jitihada hizo, Rais William Ruto amesema kwamba juhudi zake hazina mkono fiche wa kisiasa za uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari Jeff Kirui anaarifu zaidi.
Wanasema mtaka cha mvunguni sharti ainame. Rais William Ruto anaendeleza juhudi zake kuwalenga vijana, mara hii akitumai kuimarisha ushawishi na kuwavutia kwa kinachoonekana kulenga uungwaji mkono kwenye uchaguzi mkuu ujao.
This is not about politics. This is not about the next election. This is about this generation and the next generation and the future of our country.
Tangu maandamano ya mwezi Juni mwaka 2024 kutishia kuyumbisha serikali ya Kenya Kwanza, vijana wamejitokeza waziwazi kuukosoa uongozi wa Rais Ruto, wengi wakiweka wazi ghadhabu yao kwenye mitandao ya kijamii. Miradi inayolenga vijana ikifasiriwa kama njama ya kulegeza pingamizi dhidi ya uongozi wake.
Tumeweka hii program deliberately, intentionally, so that we can reach young people who are disadvantaged, young people who may not have gotten another opportunity, young people who may not have any skill, young people who may not have as much education as they may have wanted.
We are impacting on millions of young people. And this is the administration that has come up with a comprehensive, integrated, well thought out income and employment creation strategy for the young people of Kenya.
Washikadau kwenye upande wa upinzani aidha wamejitokeza kutilia doa mpango huo, wengi wakitilia shaka mabadiliko ya kiuchumi ambayo hela hizo zitaibua kwa vijana.
Kuna watu hapa wakipata 50,000 dunia yao inabadilika. Wewe ambaye uko na milioni, please usituonyeshe madharau. Wewe relax na milioni yako. Wacha mimi nipambane na hawa jamaa wapate 20,000, wapate 50,000.
Na najua wamesikiza wale ambao wanawadharau, wale wanawauliza 50,000 ni pesa gani, sababu wao wako nazo.
Jeff Kirui, KTN.
Na wiki moja baada ya zoezi la uandikishaji wa